AM Online TV.
Kweli tumekuwa kimya kusemea mazuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tujitathmini tu katika hilo kwamba je, tunafanya hayo? Kwa sababu kiukweli marais wetu hawa wawili wamefanya mambo makubwa sana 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 kabisa katika muda mfupi, na bahati mbaya sana tunatoa nafasi kwa wapinzani kufifisha jitihada hizi. Kwa nini hamuoni kuna viklipu vya kijingajinga vinasambaa vya wapinzani? Wanadhihaki viongozi wetu, wanadhihaki serikali. Semi kwamba lazima na wewe utoe klipu ujibu, lakini hata ukifanya kazi katika eneo ulipo, kama wewe ni balozi nyumba zako 10, tafuta namna ya kuweza kufikisha ujumbe. Kama ni tawi, tawi lako. Lakini niwapongeze sana viongozi wetu hawa, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi, hawajatetereka na wala hawatetereka. Na sisi tuwe mfano wa kufuata nyayo zao. Wako watu waliona kwamba kwa sababu hakuna ajenda, ilani imetekelezwa kwa kiwango kikubwa kabla hata ya wakati. Hawa wapinzani wakaona labda pengine watafanya vitu vitasababisha kuteteresha mshikamano na umoja uliopo. Wakatishia wengine kutaka kujitoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini kwa busara za viongozi wetu hawa wametulia, wanafanya mambo kwa vitendo. Kweli sio kweli? Hawajatoka kwenye reli. Haya wanafanya lengo lao tu si kututoa kwenye reli, lakini vile vile kutaka tunapoelekea kwenda kutekeleza demokrasia ya kuchagua viongozi tunawataka katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mkubwa mwakani, ili tuende nchi yetu ikiwa haina amani. Jambo hilo haliwezekani. Nataka niwahakikishie leo dhamana nimetoa mimi. Mimi ndio waziri wa mambo ya ndani, si ndio? Tunasimamia mapolisi na vyombo vya usalama. Watu watafanya uchaguzi katika nchi hii kwa usalama na amani, na kuna mtu ambaye hata mmoja hata kufinywa au kunyukuliwa. Hilo wasahau. Na mtu yote asijaribu kucheza na amani ya nchi. Hilo ni jambo la msingi. Tutalinda amani na usalama wa nchi hii kwa gharama yoyote.
AM Online TV.